Na Samia Suluhu Hassan hajaandikisha tu historia kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania, lakini pia kiongozi wa kwanza mwanamke wa taifa la kanda Afrika Mashariki. Samia mwenye umri wa miaka 61 na mama watoto wanne, yasemekana licha ya kuwa mwaminifu kwa hayati John Pombe Magufuli, hakuogopa kuelezea msimamo wake kuhusu maswala mbalimbali. Lakini Samia Suluhu Hassan ni nani haswa? Maelezo ya kina ni katika ripoti ifuatayo.
I'm a superwoman. I'm a superwoman.
Samia alizaliwa tarehe 27 mwezi Januari mwaka 1960 katika kijiji kimoja kidogo huko Zanzibar, na wazazi wake hawakudhani kwamba baadaye maishani atakuwa kwenye orodha ya marais wanawake barani Afrika.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais mpya wa Tanzania Samia Suluhu, ambaye anafahamika sana kama Mama Samia, alianza kufanya kazi ya ukarani katika Wizara ya Mipango na Maendeleo punde tu baada ya kumaliza shule ya upili mnamo mwaka 1977. Mnamo mwaka 1986 alihitimu kutoka taasisi ya mafunzo ya usimamizi wa mipango ya maendeleo ambayo kwa sasa inajulikana kama Chuo Kikuu cha Mzumbe na stashahada katika masuala ya usimamizi, na baadaye alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester nchini Uingereza kati ya mwaka 1992 na mwaka 1994 ambapo alihitimu kwa stashahada katika uchumi.
Kushona ubani unahodha nchi.
Samia hakukoma hapo, na mwaka 2000 aliamua kuwania ofisi ya umma na kuchaguliwa kwa mjumbe katika bunge la Zanzibar na kisha kuteuliwa kwa waziri na Rais Amani Karume. Mnamo mwaka 2005 alichaguliwa tena na kuteuliwa waziri katika wizara nyingine.
Yeah, superwoman.
Hakukomea hapo, kwani mwaka 2010 aliwania kiti cha ubunge cha Makunduchi na kushinda kwa zaidi ya asilimia 80 ya kura. Rais wa wakati huo Jakaya Kikwete alivutiwa sana na utendakazi wake na kumteua kwa waziri wa masuala ya muungano.
Na kushikamana.
Katika mwaka 2014, Samia alichaguliwa kuwa naibu mwenyekiti wa bunge la katiba. Utulivu na umakinifu wake katika bunge hilo ulimpa sifa sufufu.
Wewe
Nyota yake iliendelea kung'aa na mwaka 2015 hayati Rais John Pombe Magufuli alimteua kuwa mgombeaji mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo.
Kwa hiyo nimeamua tena Mheshimiwa Samia ndiye awe mgombea mwenza katika kipindi cha miaka 5.
Ni mwaka huo huo alipata shahada ya uzamili katika masuala ya kiuchumi kupitia mpango wa ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire.
yeah, superwoman, super,
Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari wa pili na pia Muislamu wa pili baada ya Ali Hassan Mwinyi kuhudumu katika wadhifa wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
superwoman.
Ni mkewe Adhif Ameir, afisa mstaafu wa kilimo, na wana watoto wanne, mmoja wao Mwanu Adhif Ameir kwa sasa ni mjumbe katika bunge la Zanzibar.
I'm a superwoman. Yeah, superwoman.
Nchi.